Katika taarifa kwa vyombo vya habari jijini Nairobi, naibu mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Juliana Wahome Cherera akawahakikishia Wakenya kuwa zoezi ya kusafirisha vifaa vya kufanikisha uchaguzi wa Jumanne wiki kesho imeng'oa nanga.
Today, we have started distribution of strategic materials to the counties and
Tume hiyo imeonekana kukaribisha hatua ya Wizara ya Elimu kufunga shule kuruhusu zoezi la uchaguzi kuendelea vyema, kwani baadhi ya vituo vimo kwenye shule.
We are happy that the Ministry of Education has finally announced the closure of schools to be tomorrow, the 2nd, which now gives us the room to get into the polling stations, which most of them are in the primary schools.
Cherera ameeleza kuwa zoezi ya kutoa sajili ya waliosajili kama wapiga kura itaendelezwa kesho, huku kila kituo kikipokea wapiga kura wake, akiongeza kuwa makaratasi ya kupigia kura itawasilishwa siku ya Jumanne wiki hii.
Remember, 7 days to the date of the polls, we affix the voters register outside the polling station. So this exercise will begin tomorrow. And by end of business tomorrow, we'll have all the polling station with the voter register outside.
Haya yakitokea, Cherera amepiga uvumi kuwa mbunge wa Suna Magharibi Junet Mohamed alikuwa amepanga kikao na makamishena wa IEBC, akisema huo ni uvumi.
That clip is making rounds, and of course we have our ears on the ground, and we have people on the social media that are monitoring what is happening. So it has been pulled out in a pool, and we'll look into that. But there is nothing that I can say which is factual about it. So we wait until if there is anything factual about it, then it will be said. But as I said, we monitor what is being said. And let me make it very categorical. Information that is coming from the Commission is basically what is legit. It's only from the Commission. We have our official social media pages, we have a website, and as we promised that we'll be giving daily briefs at 2. That is the legit informative resource that you have as Kenyans.
Aidha, amewahakikishia Wakenya uchaguzi mkuu ujao utakuwa wa haki na wa kuaminika.
And we are sure that everything will be in place and we are ready to go.
Quinton Musyoka, Undugu TV.